Kabla hujaanza kuzungumza kuhusu akiba au uwekezaji, lazima kwanza ujue pesa zako zinatumika vipi. Tatizo kubwa la watu wengi sio kuwa na kipato kidogo, bali ni kutokujua pesa zinavyopotea. Njia rahisi za kufahamu matumizi yako. Moja, andika kila matumizi yako. Hata kama ni shilingi 500 kwa soda, andika. Usidharau matumizi madogo kwa sababu ndio mara nyingi yanayofyonza kipato chetu bila kujua. Tumia teknolojia. Simu nyingi sasa zina app za bure za kusimamia bajeti. Hizi zinaweza kukusaidia kuona ripoti ya kila wiki au mwezi na utaona ni wapi unaweka pesa nyingi bila mpangilio. Mfano, wacha tuseme unapokea mshahara wa shilingi milioni 3. Ukifuatilia matumizi yako, unaweza kugundua kwamba 100,000 inakwenda kwenye chakula cha fast food na kahawa kila wiki. Hapo ndipo unaweza kubadilisha tabia ndogo ndogo kama kupika nyumbani na kuokoa kiasi kikubwa cha pesa. Kumbuka msemo huu: huwezi kusimamia kile usichokijua. Ukishajua jinsi pesa zako zinavyotumika, unakuwa na nguvu ya kufanya mabadiliko.